Naamini mmeamka vizuri, ndio maana wote tuko hapa, au sio? Mimi leo nimekuja kusema na nyinyi hapa, lakini kimsingi nimekuja kusema na nyinyi kwa niaba ya madereva wote. Sasa hivi wote tunaelewa kwamba tunakwenda katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka tunajua mambo yake, lakini mambo yenyewe mimi nayoyasema, kwanza ni ongezeko la abiria. Watu wengi wanakuwa ni wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo unakuwa ni msimu wa mavuno kwa wamiliki wa mabasi, kwa sababu watu wengi wanasafiri na biashara inakuwepo, si ndio? Sasa katika kipindi hiki ambacho ni msimu, hatutakiwi kufanya shughuli zetu za usafirishaji katika hali ambayo itahatarisha usalama wa abiria wenu pamoja na mali zenu, lakini pamoja na nyinyi wenyewe. Watu wanapoongezeka ni lazima tuwasafirishe wafike salama, lakini na nyinyi katika msimu huu, na nyinyi msafiri pamoja na vyombo vyenu mkiwa salama, au sio? Mimi naendelea kusikitishwa na matukio haya ya ajali ambayo ukiyafuatilia kwa kina sana yanasababishwa na tabia za kukosa umakini kwa madereva, yanasababishwa na tabia za baadhi ya madereva kuto kuchukua tahadhari za kutosha wakati wanaendesha vyombo vyao vya moto, lakini anatokana na tabia ya baadhi ya madereva kuwa na vitendo vya kutokujali na kuwa na mapuuza yasiyokuwa na msingi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunapokwenda katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, tunaendelea kushuhudia baadhi ya madereva ambao wanaendelea kuvunja sheria za usalama barabarani, hasa eneo hili la mwendo kasi. Sisi tumekwisha sema, na bahati nzuri sheria iko wazi. Swala la mwendo kasi limefafanuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za sheria ya usalama barabarani, kwamba wewe dereva unatakiwa kwenda mwendo kasi usiozidi kilomita 80 kwa saa, hasa kwa mabasi haya ya kubeba abiria. Lakini tunashuhudia eneo hilo likiendelea, sheria hiyo, kanuni hiyo, utaratibu ukiendelea kuvunjwa kwa makusudi kabisa na baadhi yenu. Kuna magari ambayo yanakwenda mwendo kasi na wakutisha, lakini haya yanafanyika huku mkiwa mmebeba abiria, ambapo ni jambo la hatari zaidi. Lakini baadhi yetu tumeendelea kuwa na mashindano ya kijinga barabarani. Wewe unatoka hapa unaenda Himo, bado unafanya mashindano kutoka hapa kwenda Himo. Unashindana nini? Kwa sababu kuna mwendo ambao lazima ukufikishe Himo. Kuna namna ambavyo utafika Himo, kwa sababu lazima uzingatie watumiaji wengine wa barabara, lazima waheshimu. Lakini unashangaa hata hapa tutaongea vizuri tu, lakini mkishaachana na mimi tu hapa, mkishaingia kwenye ule mzunguko ule unaofanana na sifuri ule, kila mtu akili inaingia ya kwake. Wakati mwingine tunashindwa kuelewa akili mnazipelekaga wapi. Tunataka kuzipeleka zifanane na ule mzunguko. Madereva, hata hapa tunaongea, lakini unaweza ukashangaa tukitoka tu hapa, yani mtu anakuwa kama hajaelimishwa, anakuwa kama hana leseni, hajapata mafunzo. Mimi niwaambie, mnadhalilisha hata hizo leseni zenu, lakini zaidi mnadhalilisha hata kule mlikosoma kwa vitendo vya kutokujali. Sasa tunakwenda hivyo, alafu tunakuja kusingizia mwezi wa 11 na wa 12 kwamba huu ni mwezi wa watu kupata ajali. Sio sawa. Haupo mwezi wa kupata ajali.
Mimi nasema haupo mwezi wa kupata nini? Ajali. Ukiitafuta kwa kufanya vitendo visivyofaa barabarani utaipata. Unaweza ukaipata Januari, unaweza ukaipata Februari, unaweza ukaipata Oktoba. Kinachotakiwa ni nyinyi madereva ambao mnafanya kazi uliosomea, kufuata sheria zake. Ninyi madereva wa siku ya leo hapa katika stendi ya Moshi, pengine mchukue hii kwa niaba ya madereva wengine wote Tanzania nzima, kwamba Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, sasa hivi tunaingia barabarani kwa nguvu zote, tunaingia barabarani kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba madereva wote mnafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na katika kufanya hivyo, niwaambie, hatutasita hata kidogo kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wanaovunja sheria kwa makusudi. Sasa hivi niwaambie, wa kwenda mahakamani mtaenda, wa kutozwa faini mtatozwa faini, wa kufungiwa leseni mtafungiwa leseni. Na sasa hivi tunafikiria swala si kufungia tena leseni. Sasa hivi tunakwenda kwenye utaratibu mwingine wa kufuta madaraja yako yote. Wewe kama ulikuwa unaendesha leseni class C, umekubuhu, umekuwa sugu wa kusababisha ajali, umekuwa sugu usikii, umetozwa fine, umeonywa, umepelekwa mahakamani usikii. Kitakachofuata kwa maelekezo nayotoa kwa maratio kuanzia sasa itakuwa ni kutoka madaraja yako, kutoka daraja C la leseni ya inayokuruhusu kuendesha basi, utarejeshwa kwenye leseni ya klasi ambayo itakuruhusu kukaa kwenye chombo cha moto wewe peke yake, zaidi zaidi labda kubeba abiria mmoja nyuma. Mnaijua hiyo leseni? Mnaijua ni leseni gani? Leseni gani? A1, si ndio? Mtarudi huko.